Hafla bin vu tunaisema hivyo. Ndani tumefikiwa na wageni, lakini wageni wenyeji kwa sababu ni moja kati ya wadau wetu wa michezo, na pia tunaonana kila siku katika harakati za kimaisha ama za jamii huko huko katika dunia hii hii ama nchi hii ya Zanzibar. Moja kati ya kitu ambacho kizuri, bila shaka tukiwatambulisha mtakuwa mnawafahamu zaidi kabisa, lakini wamekuja kama Friend of Alawi, moja kati ya group la WhatsApp ambalo limeanzishwa kwa takriban sasa hivi watakuja kuleta kuzungumza la miaka kadhaa fulani hivi, na wanasaidiana hivi na hivi, lakini kubwa zaidi leo hii wamekuja kumwangalia mchezaji ambaye ameweza kupata mtihani ama ajali siku ya juzi, na leo hii wameweza kumwangalia pale katika hospitali ya Rahma, na baada ya kutoka hapo wamekuja hapa kuja kuzungumza neno la shukrani baada ya kukutana na wazee wa mgonjwa na kuzungumza nasi hapa. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Nianze kwa upande gani? Kwa sababu katika grupu cheo mkubwa Bisheri ndo mshika fedha wetu eh?
Bisheri ndo mkubwa, ndo mshika fedha.
Iweke vizuri, mwekee vizuri maiki yetu
Okay. Asijali, hapo ndo iko sawa.
mwekee vizuri maiki yetu. Itimari yeye atakuwa ni nani?
Mjumbe tu, msemaji.
Mjumbe tu, msemaji wa grupu.
Jumbe hao sio watu wazuri.
Jamani, tuanze kutambulishana upande wa kulia vizuri.
Kwa jina naitwa Itmar Hussein,
Itimar Hussein, Friend of Alawi.
friend of Alawi members.
Tunaendelea.
Kwa majina naitwa Thuwaiba Abud Muhidini, wengi wake wamenizoea kama Chubela 6, lakini kama haitoshi unaweza ukaniita Chubela Yanga au Chubela Mayele.
Ndio, ndio,
Ni afisa habari wa Friends of Alawi.
sawa kabisa. Mwisho kabisa,
Kwa jina naitwa Sharifa Maabadi Othman, alinizoea sana anaita Sheri, lakini amedumu katika kwenye Friend of Alawi.
ndio.
Kwa hiyo nazishika zile fedha ambazo katika kwenye lile group ambazo tunazitunza na tunazihifadhi, lakini zaidi ni mpenzi wa Simba Sports Club ile mbaya, hasa vile mpango wa kunyunyiza nyunyiza Basi
Bwana, ndo mzuri, lakini ndo nasikia kama anaondoka anaenda sijui Jasi sijui wapi huko.
hebu tuacheni kwanza basi.
Bwana, tunaanza kwa msemaji kwa sababu ni mwenye lengo kubwa kabisa. Lengo la kuja humu studio ni lipi hasa?
Lengo ni kuhamasishana juu ya kile ambacho kimefanyika kwa Friends of Alawi na wadau wote wa mpira wa miguu ambao wamejitokeza katika hili ambalo tulilolianza na wakatunga mkono. Unajua, tumetoka hospitali ya Rahma, kuna kijana anaitwa Abdul Swamad Brown, ni mchezaji wa mpira huyu ambaye kama sikosei aliwahi kuchezea Villa United mpira pesa, aliwahi kuchezea Mchangani United ya mjini, aliwahi kuchezea Miembeni, lakini sijajua Miembeni ipi kwenye hizi mbili, hapa kidogo pamenitatiza, lakini pia okay, pia amewahi na ni mchezaji sasa hivi wa Union Rangers ambayo ipo daraja la pili.
Ndio, ndio, ndio. Miembeni City. Ndio, ndio,
Kijana huyu tulipata taarifa zake Jumatano, taarifa ambazo ziliwakilishwa kwenye group letu la WhatsApp la Friends of Alawi ambalo ni la wadau wakubwa wa mpira wa miguu nchi hii, wakiwemo washiriki mbalimbali wa grupu hili pamoja na viongozi wa mpira na viongozi wa nchi pia wamo.
ndio, ndio,
Na tumepewa taarifa kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Masudi ambaye rafiki wa karibu na mjumbe mwenzetu Itmar Huseni kuwa huyu kijana amepata ajali, alikuwa na Vespa yake amegongwa, na kusema ukweli ameumia na ameumia vibaya.
ndio.
Ameumia kiasi kwamba ameumia bega, mkono huu, ameumia sehemu za kichwa, ukiangalia upande mzima wa uso huu kajaa stichi. Lakini vile vile kuna inasemekana huenda akawa na crack pia kwenye kichwa, kwa sababu hata fahamu zake zinakuja zinatoka. Unaweza ukaongea naye hivi akakuangalia akazima. Anaweza akaja juu, labda baada ya kuzima akaja juu akawa analia. Yaani fahamu zake pia hazikukaa vizuri.
Ndio.
Na kijana huyo alipelekwa hospitali Mnazi Mmoja, lakini leo tumepata taarifa hivi mida ya jioni alihamishwa kutoka Mnazi Mmoja na kuletwa Rahma Hospital, lakini kama haitoshi familia imeamua kumpeleka Muhimbili.
Ndio,
Kwa hiyo baada ya kupokea hiyo taarifa chini ya katibu wetu Alawi Haidari Fumu, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya mjini, katibu wa CCM wilaya ya Longido Arusha, lakini pia ni katibu wa Friends of Alawi.
ndio, ndio, ndio,
Tukaamua kuwa tumchangie, japo kuwa hazitotosha, lakini walau kuweza kusaidia zile gharama za matibabu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo memba wameitikia wengi, alhamdulillahi rabbil alamina, na kila mmoja akatoa kile ambacho kilichojaliwa, lakini kiwango sahihi tuleka walau shilingi 10,000, na wengi tumechangia hiyo pesa ambayo ilitakiwa, lakini vile vile
Ndio. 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 Hapo hapo Chubela, nije nikusitisha kwa sababu nikikupa maiki kwa haraka haraka utakuwa humalizi na kufahamu vizuri kweli kweli.
naam, simalizi.
Kwa hiyo nije kwa mshika fedha atuambie ni fedha ngapi ambazo zimeweza kupatikana na zimeweza kupelekwa kwa familia ya mgonjwa, ili haiwezi kusaidia moja kwa moja, lakini ingawa pia imeonyesha upendo na ule ushirikiano katika group la Friend of Alawi kabisa. Bisheri, labda tuambie ni kiasi gani ambazo group lenu mmeweza kuchangia.
Kwa kweli group letu tumechangia 1,014,000 na 8,000 za mkato, lakini 1,000,000 tumemkabidhi mama wa yule mgonjwa, na tunashukuru sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu tunawaomba wadau, jamani, alomia ni kijana mwenzetu, lakini ni bado damu changa na anahitaji matibabu. Kwa hiyo tunaomba tunapokea tena, tuko open kabisa kwamba tumchangieni, na Group of Alawi tunaweza kupokea michango hiyo na kufikisha katika kule kwa wahusika.
Kwa mgonjwa, ndio.
Na tunaweza kutoa namba zetu za simu ambazo zikatufanyia urahisi wa kuchangia lile jambo, na tusije tukasema kwamba nasipiga mpunga.
Ndio. Ndio.
Hapana, kutoa ni moyo si utajiri, lakini basi tumwangalieni na yule mwenzetu, kijana mwenzetu, kwa sababu hali yake bado haiko vizuri na bado hali mbaya kidogo.
Kijana, ndio.
Kwa hiyo tunawaomba.
Sawa sawa kabisa. Sawa, tutajie namba labda kama ni mdau ambaye ameguswa na hili anaweza akachangia, kama ni Friend of Alawi itapitishwa huko, lakini pia zitapelekwa moja kwa moja, ikiwa tayari awamu ya kwanza leo hii imepelekwa shilingi milioni 1 kwa niaba ya Friend of Alawi imechangia fedha hivyo. Wajumbe, wadau mbalimbali, tuseme kwamba wale ambao wamo katika group lile la Friend of Alawi. Kwa hiyo unaweza ukataja namba Bisheri na wakajua wadau wanaweza wakashiriki, wakachangia chochote kile, na hapa umwambie tu mshiriki aweze kuchangia chochote, ikiwa shilingi 1000, 2000, kwa sababu sisi katika group letu tumeweza kujiwekea kiwango kwa sababu ile maalumu kabisa. Unaweza ukataja namba.
Natumia namba yangu ya Zantel 0773 072 865. Nitairudia, natumia namba mtandao wa Zantel 0773 072 865, na ukituma utapata litakuja jina Sharifa Osman. Nadhani zitakuwa zimefika, na tunaomba ambao watakwenda kutumia kwa wakala basi waweze kutuambia na jina lake lililokuwa analotumia aliyopewa na babake mzazi na mamake mzazi.
Ndio. Sawa sawa kabisa, hizo ni namba ambazo bila shaka unaweza ukatuma chochote kile ambacho ulicho nacho, kama shilingi 500, 1000, 1500, 2000 mpaka 200,000, 300,000, milioni 1 pia unaweza ukachangia kwa ajili ya kijana mwenzetu ambaye amepata mtihani huu. Na huu sio mtihani wa peke yake tu, yoyote kati ya yetu anaweza akapata mtihani huo, na tunaweza tukafanya hivyo ambavyo tumeweza kumsaidia ndugu yetu Brown ambaye kwa sasa yupo katika hospitali ya Rahma akiendelea kupambana na hali yake kabisa ili kurudi katika wakati wake mzuri kabisa. Itimari, tumalizie kwa haraka haraka, ni mjumbe katika Friend of Alawi, nini hasa cha kuzungumza kuelekea katika mchango huo ambao leo hii umeukabidhi?
Kwanza napenda kuwashukuru wale wadau wote ambao walijitolea kumchangia ndugu yetu huyu, kwa sababu Brown si memba wetu wa grupu, lakini ni mwanamichezo ambapo wana grupu wingi waliweza kumtumia kutokana na kipaji chake.
Ndio.
Kwa hivyo tukasema huyu si mtu wa grupu, lakini sisi tuliokuwa memba tulimtumia kupitia ndondo mbalimbali na tulinufaika.
Ndio.
Kwa hivyo nikaleta wazo ndani ya group Friend of Alawi, wakalipokea, tukaamua kumchangia. Alhamdulillahi rabbil alamina, tulichokipata ni kidogo, lakini kutokana na hali yake aliyokuwa na sasa hivi ni kikubwa.
Ndio.
Napenda kuwapongeza wale wadau wote, kwa sababu kuna wengine hawapo ndani ya grupu lakini walichangia.
Ndio.
Kuna wachezaji wakubwa wakubwa tu hatutaki kuwataja, wamechangia, na wako wengine waliosema kwamba wakija hapa basi watachangia kama wao ambao walicheza nao na kufikisha mzigo kwa wazazi wake.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Sawa, na tumalizie kwa haraka haraka. Niweze kusema kwamba kuna kipindi labda Friend of Alawi ilikuwa ina vutano, inakuwa kama halitakiwi ili group hii, inakuwaje? Labda si lazima kujibu, lakini kama kuna lazima kujibu tujibu.
Kwa kweli Friend of Alawi ni grupu kubwa sana, limeanzishwa miaka mingi nyuma na ni grupu ambalo tunazungumza ukweli, kitu ambacho kinafanyika lakini hakipo kwenye mpira wetu, aidha kwa uongozi, kwa mchezaji au yoyote yule, sisi tunazungumza. Na kupitia sisi tumeona maboresho mengi sana yamefanyika, aidha kwa uongozi na kwa soka lenyewe kupitia Friends of Alawi. Mengi yamefanyika, maboresho makubwa makubwa. Ukiangalia hata hili la Brown tulilianza nalo sisi Friend of Alawi, lakini mwisho wa siku tukauona uongozi pia wa shirikisho umekwenda hospitali ya Mnazi Mmoja kumuona kijana huyu. Kwa hiyo ni grupu ambalo linazungumza ukweli siku zote na linataka soka la nchi hii lipande, liwe na thamani, liwe na hadhi ambayo ile iliyokuweko huko nyuma, ingawa ni ngumu kuirejesha, lakini kidogo kidogo tunaweza.
Ndio.
Sasa kuna watu labda wanahisi kuwa tunawapiga vita na vitu vingine ambavyo si vya kweli, lakini nyuma ya mgongo wa Group of Alawi wanatupongeza kwa sababu anatuambia itokee pale hatukuweza kusema hiki, lakini mlikuwa sahihi katika 1, 2, 3. Na hata kama wengine hawatuambii kama tulikuwa sahihi, lakini yale maboresho ambayo tunayazungumzia ya soka tunayaona yanafanyika. Kwa hiyo tunajua kama wanafuatilia na wanarekebisha kile ambacho sisi tunakishauri.
Sawa sawa kabisa. Tumalizie mshika fedha, neno lako la mwisho kabisa.
Mi nawaomba jamii zetu wote tusijali chama, tusijali dini, tusijali chochote.
Ndio. Ndio.
Hebu tulete nguvu zetu kumsaidia kijana wetu ili naye basi asimame arudi tena katika ule mchezo wetu. Na zaidi zaidi Simba Sports Club, na kuombeni wenzangu jamani, njoni tumchangie kijana wenzetu.
Ndio.
Japo kwa Chubela hapa ananitazama kwa jicho lakini mwachieni kidogo.
Ndio, naye atapiga kwa upande wake.
Kwa hiyo naomba sana basi tujitokeze, basi tumchangie mwenzetu na yeye basi.
Sawa sawa kabisa. Neno la mwisho Chubela.
Mpira ni burudani, mpira ni michezo, mpira ni sehemu mojawapo ya vijana, imekuwa sehemu mojawapo ya ajira yao.
Ndio.
Lakini ndani ya mpira kuna maumivu. Lakini ndani ya mpira kuna vijana wetu ambao wanatutumikia, yanafika mitaani kama hakufiki msiba, miongoni mwa misiba, ila kwa kadari za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Abdul Swamad Brown amefikwa na msiba ambao amekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wa mpira wa miguu, haijalishi uwe Simba uliokosa ubingwa, haijalishi uwe mwananchi
Ndio.
Nilijua tu.
ambao umepata ubingwa wa mara 28, kama haitoshi umepata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, haijalishi uwe Azam ambao uligombania nafasi ya tatu, haijalishi uwe Geita Gold, na wale mashabiki wa George Mpole wote, washabiki wa Sopu wote, tunataka, tunaomba, hatutaki, maana kutaka ni kuamrisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wamchangie Abdul Swamad Brown, ni mwanamichezo mwenzetu.
Sawa sawa kabisa. Neno moja la mwisho kabisa kwa Itimari.
Mimi nataka niseme kwamba hichi tulichokifanya kwa Brown sio cha mara ya kwanza.
Ndio.
Tuliweza kuisaidia pia Zanzibar Heroes kutoa kile ambacho tulikipata tukaisaidia na tukawapa.
Ndio.
Kwa hivyo hii kwetu sisi ni uendelevu katika tasnia ya michezo. Hata mambo mengine ambayo yakija, basi wadau wanaweza kuja kutuletea, tukatizama ule umuhimu wake na tukaamua kutoa ambacho tunaamua kutoa.
Sawa sawa kabisa. Nitoe dakika, nusu dakika, lolote mtu ambaye anaweza kuzungumza tukamaliza.
Friend of Alawi ni grupu ambalo linalea vijana. Kwa hiyo hili halitoishia kwa Brown. Kijana yoyote ambaye yumo kwenye tasnia ya mpira wa miguu, lolote likimfika basi tutakuwa naye na tutamchangia kile ambacho tunachopata. Lakini kama haitoshi, kuna taarifa nzuri pia nimepokea, kuna vijana wanataka ajitokeze kuandaa mechi ya hisani kwa ajili ya kumchangia kijana wetu Brown.
Ndio.
Tukiwa kama Friend of Alawi tutashiriki hili na tutatoa tena michango yetu. Na hili likitokezea, likifanyika, maana anajua litatangazwa hapa hapa, basi vijana wote wajitokeze katika hili, kujaa katika hicho kiwanja ambacho kitafanyika hili, ili tuweze tumchangia, kwa sababu nimepata dondoa anasema kiasi ambacho kitapatikana kinakwenda kwenye matibabu ya Brown. Kwa mimi nawatakia kheri na baraka nyingi wale ambao wameanzisha hili, na inshallah wafanikiwe. Mimi niko tayari kutoa promo yangu ya muda wowote wakinihitaji, free of charge. Nitakuwa nao bega kwa bega hawa walioliandaa hili, ili tufanikishe kuwa sehemu ya matibabu ya kijana wetu.
Mi niwashukuru sana kwa ujio wenu. Friend of Alawi ni moja kati ya grupu ambalo hata mimi nimo. Nimo mle napiga vitu hapa na pale, nikiona hivi Simba nini napiga, lakini nawapa nguvu watu hawanijui niko timu gani kabisa mpaka sasa. Kuna rafiki zangu wa ndani kabisa wanajua huyu jamaa huyu Geita Gold huyu jamaa huyu sijui Azam, lakini mapenzi yangu mimi mwenyewe yako moyoni kabisa, msiogope, ni kawaida.
Simba.
Mimi nawashukuru sana.
Asante, asante,
Shukran sana.
Niwashukuru sana, kila la kheri Young Africa kwa ubingwa Chubela.
barikiwa sana.
Hongera pia Bisheri kwa nafasi ya pili. Na leo Mama Samia aliwapongeza Simba, aliwaambia anawapongeza Simba kwa kushinda nafasi ya pili, anaamini kwamba wataenda kufanya vizuri katika klabu bingwa kabisa.
Mara nyingi aliopata majanga ndio anafarajiwa.
Na Yanga mwendo mwisho wao ndo huu mwaka huu alipata haya makombe ndo anamaliza wao, mwakani mara 7 zaidi.
Mimi nawashukuru na niwakaribisha Kiembe Samaki, mashindano yetu ya Coco Sports Ndondo Cup.
Back to back.
Yapo kule, wadau kama wadau, Friend of Alawi, free of charge kabisa. Mnakuja kule, mnaingia, mnaangalia burudani safi kabisa.
In Chubela 6's voice.
Asante.
Karibuni sana kule.
Asante sana.
Asante, asante. Shukran.
Haya, shukrani sana.